Nenyo saketar ongetach PS nebo Education Bitok komwa agenge. Karibu Bwana Bitok.
Asante, asante.
Asante sana, asante sana. Mgeni wa heshima wa siku ya leo, Mheshimiwa Farouk Kibet, gavana wetu Mheshimiwa Jonathan Chelilim, Area Member of Parliament Mheshimiwa Phyllis Bartoo, Chairman wa Budget Mheshimiwa Atande, Secretary, Treasurer wa chama Mheshimiwa Nyakundi, Mheshimiwa Muduse, Mheshimiwa Chepkonga, MCAs, Deputy Governor na waumini wa St. Mary's Kapkei. Tumsifu Yesu Kristo daima na milele. Bwana asifiwe. Wangikatke, Bwana asifiwe. God is good all the time. Kwa majina ninaitwa Ambassador Julius Bitok. Mimi ni PS wa Basic Education na nimekuja hapa kwa mwaliko wa mjumbe wenyu Mheshimiwa Phyllis ili tuungane na nyinyi tujenge kanisa. Nimechelewa kidogo sababu nilianza kazi huko Tarakwa, kazi ya Mungu, na nilisema sitakosa mpaka nifike hapa Kapkei tufanye kazi pamoja. Nataka kusema pongezi sana watu wa Kapkei kwa kujenga kanisa kubwa. Mnajua mimi ni jirani hapa, mimi natoka Kaptuktuk ambaye iko katika hii ward ya Tembelio, na niko kabisa na historia kamili ya area hii. Vijana ambao wametokea area hii kwa sababu ya kazi ya Mungu ni wengi sana, including my friend Chris Kiptoo. Na nataka kupongeza watu wa sehemu hii kwa sababu ya kujenga kanisa. Mami kito nesire ketech kaniset eng kokwet. Ako ngimeche inai kokwet, iker kaniset nekakitech eng kokwet. Nataka kupongeza sana watu wa Katoliki kwa kazi mzuri ambayo mnafanyia Mungu. Na nataka kusema kwamba watu wa Katoliki mmefanya kazi mzuri sana ya maendeleo hata kwa upande ya elimu. Mmejenga mashule, mmejenga mauniversity na hivi karibuni Mheshimiwa Rais amenipatia kazi ya kusimama mambo ya elimu, na nitafanya kazi na watu wa Katoliki ili tuendelee kueneza ujumbe wa elimu katika taifa letu la Kenya. Na hii maneno ya CBC mnasikia, Ambassador Bitok, nimeenda hapo nihakikishe kwamba CBC imenyoroka na rais wetu aweze kufurahia kwamba CBC imeshika laini. Mnajua hii mambo ya CBC ni mambo ya international curriculum. Kuna watu wengine hapo wanasema sijui nini. Hii CBC, the CBC we have in Kenya is a product, is an hybrid system, an international system respected all over the world. Ukiona ma countries kama European countries kama Britain, kama Finland, kama Sweden, kama Denmark wanatumia CBC. Na Kenya is one of the countries in this world and in Africa ambaye ni number one kwa mambo ya CBC. Tulianza na 763 system ambayo ilikuwa British. Tukakuja 844 ambayo ilikuwa American. Sasa tuko CBC ambayo pia ni European model. So CBC ni curriculum ya maana sana ambayo nataka wazazi wote na Wakenya wote tuunge mkono ili watoto wetu waweze kusoma. Jambo la pili ni mambo ya walimu. Tunajua kuna walimu wengi wamekwama, lakini sasa nimefika education, ndahakikisha kwamba walimu wetu wamepata promotion, waendelee kufunza watoto wetu vizuri. Na mnajua nimepewa hii kazi ya elimu kwa sababu pia mimi ni profesa.
Mimi nimesoma, nimefunza Moi University, nimefunza Chebisaas, na mimi nitafanya hii kazi kwa roho moja. Na nimejitolea na tutashikana na viongozi wote including the governor, the member of parliament, ili tueneze kazi iende mbele. Otherwise nataka kutumia nafasi hii niweze kushukuru Mheshimiwa Rais kwa kunipatia nafasi ili nikuwe PS wa education ambaye ni engine na future ya Kenya. Sitaki kusema kupita hapo, nataka kumpongeza Mheshimiwa Faruk hapa kwa sababu ya kupanda makanisa. Amejenga makanisa mingi huko Turbo. Sasa amesema wacha akuje Moiben. Mnapokee, mnapokee. Iko wapi sauti ya kupokea Faruk area hii? Asanteni sana na Mungu awabariki. Nataka pia Mheshimiwa Faruk niambie wa viongozi, karibuni sana hapa nyumbani. Karibu sana Mheshimiwa Tandi, na pongezi kwa kuwa chairman ya budget. Alafu ongeza budget ya education kidogo. Sasa asante sana Mheshimiwa Nyakundi na Mheshimiwa Mutuse ambaye ulifanya kazi mzuri huko bunge. Hata Mheshimiwa Chepkonga pia, your work is very good. Otherwise nikimalizia, Mheshimiwa Phyllis, huyu mama anafanya kazi mzuri sana. Iko wapi sauti ya mama? Na anakujanga ofisi yangu kila wakati. Alikuja ofisi yangu tukakapata ofisi ya birth certificate. Juzi nikaingia education, hata sijamaliza siku mbili, ako ofisi yangu akisema nataka maendeleo. Asanteni sana, weka bidii hivyo Phyllis, na mambo itaenda mbele. Wacha sasa niweze kutoa contribution yangu. Kalende jitakia Faruk. Kakotil raia.
Asante sana. PS wetu ametuunga kanisa letu shilingi 200,000. Basi wacha niite directors taka moja tu. Director ya kwanza, kila kama wewe ni director itelel kityo akikonu tuguk kainet ak tuguk kainet ak tuguk, mang'ololi chechang.
Asante sana Safaruk ambaye ni mimi ninaitwa Donald Murgor, chairman ya Water Resources Authority.
Jina.
Ninafuata order yangu ni kutoa pesa kujenga kanisa yetu ya Kapkei. Safaruk, unajua mimi nilikuwa mmoja wa wale walipigana na mama Professor Bartoo na nimeunga yeye mkono, that is why niko hapa leo. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante sana. Ametoa 30,000. Jina ak tuguk.
Asanti sana Sir Farouk Kibet. Majina yangu naitwa Kate Wakirui. Najua mimi si mgeni kwenu, mimi mshiriki pale Kathedrali. Asanti sana Father kwa hiyo misa yenye umefanya. Niliwahi kuomba kiketi cha women.